Wala mimi nashukuru sana kwanza kwa kunikaribisha mazingira haya, na pia natoa shukrani kubwa sana kwa mkurugenzi Jimeka. Bwana mkurugenzi Jimeka mpambana sana kwa juhudi hizi na kumpambania mdogo wetu. Huyu mdogo wetu Chudi ni sio nasema mdogo wetu kama tumekutana hapa kwa sababu na waandishi wa habari na nini. Hapana, huyu ni mdogo wangu wa damu ambao toka nilipotoka mimi mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Bwana, na huyu unamuhusu. Kaa ukijua. Lakini harakati za maisha na kubadilisha maisha tukaweza kuishi Dar es Salaam Tanzania. Ya. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani wengi mnanifahamu, nikijitambulisha sana nitakuwa kama vile nimepotea au kama gari imechochora njia, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo uhalisia mimi naitwa Mandonga Mtukazi na leo niko hapa nimekaribishwa na mheshimiwa sawa bwana mkurugenzi Jimeka, nikiwa kwa sababu ya jukumu la mdogo wangu Chudi Boy. Bwana, hapa kuna ngoma nataka itambulishwe, hiyo ngoma ya Umeyakanyaga. Sio umeyakanyaga kitoto, Mandonga nyewe mtu mzima ila kayakanyaga uje kwenye shughuli hiyo. Yaani sio poa. Na tukisema hivi, kwa nini tunatamka umeyakanyaga? Mengi nadhani ukiangalia kwenye mtandao na ukifuatilia sana peji ya mdogo wangu, nadhani mengi mtayajua. Mandonga Mtukazi nimetoa support kubwa sana kwenye show ya mdogo wangu, nimetoa kiasi kikubwa, nimejitoa mimi mwenyewe. Maana kuna kutoa alafu na kuna kujitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika hii ngoma Umeyakanyaga, Mandonga Mtukazi pia inamuhusu. Na yeyote anakuwa anakaa anamdisi mdogo wangu Chudi, anaongea kuhusiana na ngoma hii Umeyakanyaga kwa maneno yake mabaya. Bwana, si hatujali hayo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kaa ukijua kabisa kama wewe unapinga hujayakanyaga, basi tutachukua nyota yako, sisi tutaitumia na mdogo wangu Chudi kwenye ngoma hii ya Umeyakanyaga. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi leo niko hapa Sinza Moli, hapa wanaita Small Planet FM.
Planet.
Bwana, hapa kuna unyama mwingi sana. Ya, Mandonga ndo slogan zake hizo, lazima mnielewe kidogo. Hii Small Planet ina mambo yake mengi sana na ina mandhari kupita uwezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kulitambulisha hilo goma, na Mwenyezi Mungu akikunjua, naamini kabisa sio saa hizi tumekutana hapa tukaishia hapa. Usiku wa leo tena kinawaka hapa hapa. Yaani umeyakanyaga ataka uone kama huyu mtu aliyakanyaga kayakanyagaje? Kayakanyaga chukua hela yetu, kayakanyaga chukua demu yetu, kayakanyaga kwa lipi? Sasa leo uhalisia kamili utaonekana hapa Small Planet.
Planet.
Kuna unyama wa ajabu. Tena unyama wa ajabu sio poa. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, mzee wa Ndoige, mzee wa ngumi zake za peresu peresu, na ile ngumi iliyotumia Kenya inaitwa Sugunyo. Sasa tunakuja kuileta Sugunyo katika Umeyakanyaga nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, sio swala la kuuliza. Alafu Mandonga sinaga kupoa. Kaa ukijua mdhamini hapa kashantilia mpunga wa kazi nyingine baada ya kutoa support kwa mdogo wangu, na ameikubali mdhamini, kaona da Mandonga kweli mtu kazi, kwa sababu amejitoa mpaka kwa mdogo wake Chudi kumpa support kwenye event yake. Kwa hiyo nimefurahi kiasi kikubwa Mandonga kwenye kazi yako ya Mandondi, na mimi nitakusupport mdogo wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana mkurugenzi amenisupport na pambano langu tarehe 25 na inakupigana ilo pambano Moshi. Ila wakazi wote watakiwa wajue, wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa wajue kama tarehe 25 Mandonga anaenda kupigana wapi? Moshi. Kuna ngumi ya kigeni ambayo tunaenda kuitangaza, uzinduzi wake unaanza leo. Hiyo ngumi inaitwa More Strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza tu iza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, habari kamili leo umeyakanyaga. Kwa hiyo kuyakanyaga hata Mandonga anawezekana kanyaga katiba. Ndio leo niko hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo nashukuru sana hapa Sinza Moli Planet FM, tuunganike wote tuje hapa. Tuje hapa, kuna unyama mwingi sana leo. Na leo tuna
Wewe umehusika vipi kwenye hii Umeyakanyaga? Nataka tujue hapo umetoa support gani?
ya Mandonga Mtukazi nimetoa support kubwa. Huyu mdogo mwenyewe unamuona, sio namchukulia Chudi kwa sababu anaimba tu. Bwana anapiga ndonga huyu kama Mandonga Mtukazi. Na humo nimeyakanyaga, sio nimekanyaga kitoto, kwa sababu ilipigwa mkono, ilipigwa sparring na mdogo wangu. Mwisho wa siku kweli nilipotea, mdogo aniotea kitasa. Piga mbakati Mandonga kakaa. Kwa hiyo Mandonga kukaa choko choko kubwa imeanzia wapi? Unajua kuna demu mmoja ni demu wa Chudi Boy. Ila mimi Mandonga Mtukazi kajifanya mtu wa tamaa, unajua, na kulingia ule jina lile usupastar fulani kuja na mwamba. Mdogo kavimba kaona sio kweli kamkubwa. Haiwezekani mimi mdogo unzalau bro. Hasa kama vipi bro? Leo mimi nakaa vipi umekanyaga? Kama vipi kiwake?
Na kweli mwisho wa siku kimewaka ujue. Ndio hiyo ngoma inayosema umeyakanyaga, umekayakanyaga nani? Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi.
Umeimba kidogo ama tukutegemea utakuja kuimba siku moja?
Yeah. Mimi naamini kabisa, mimi sijaimba ila kuna slogan zangu ambazo nimeziingiza kwenye goma hilo. Kwa hiyo naamini kabisa Chudi akiwa anafanya vitu vyake, kuna jambo la Mandonga mtu kazi nao atapata kuliona na atajua Mandonga kamsupport vipi mdogo wake Chudi Boy. Yeah.
Utakuja kuimba siku moja?
Yeah, I one day yes, kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda na wakati wake. Kwa hiyo njia za mdogo wangu, kama leo mdogo wangu kaweza kuvaa glove, kacheza ngumi. Sasa mimi nishindwe kuimba na nini mwanangu, kati hip hop inaruhusu.
Sauti unayo.
Na sauti yenyewe unaisikia.
Vionjo kidogo ambavyo umevifanya huko ni vipi?
Ya, humu nimefanya vionjo vingi sana mzee. Nimefanya vionjo vingi kwa sababu hata ukumbi wenyewe ni mdogo. Sababu tulitengeneza ulingo mzee. Ya, kwa sababu na mdogo Chudi tulitengeneza ulingo. Alafu kuna unyama ni mwingi umefanyika katika ulingo huo.
Yaani hapo alichokuwa anakizungumzia Mandonga kuhusu kama ile story ya sijui demo wa Chudi nini, ni story ambayo iko kwenye ile video ambayo kafanya naye.
Ya.
Kwa hiyo kama mkiweza kuiona ile video ndo mtaweza kuelewa kwa vizuri zaidi. Sasa hapa na tunaendelea kukaribisha maswali ya waandishi wa habari. Video kama unaendelea, tuendelee.
Sawa, hiyo video tutaiona wapi kwa mara ya kwanza, ama tutakuja hapa leo jioni itatambulishwa ama tayari iko hewani?
Ya video mpaka sasa hivi tunavyoongea ipo kwenye digital platform zote unazozijua duniani, especially mtandao mkubwa tunaoangalia sisi ni YouTube. YouTube video ipo na platform nyingine Spotify, Audiomack, kila kitu kipo kule. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mtu anaweza kwenda kuona kilichofanyika na Mandonga na Chudi. Swali jingine,
Labda Chimeka, tumeona una uzoefu kidogo sana kwenye muziki wa Singeli. Sasa umekuwa ukiwekeza pesa nyingi sana. Tumeona msanii kama nani aliyotoka yule Meja Kunta, lakini na wengine wengi ambao umeachana nao, lakini una support sana muziki huu.
Meja Kunta maybe.
Labda umeona nini kwenye muziki wa Singeli mpaka unaamua kuinvest kiasi hicho?
Ujue mi kitu ambacho nilichokiona, swali zuri sana umeniuliza. Mimi nilikuwa naona kama ndo mziki ambao unajua tumekuwa tunahangaika muda mrefu sana kama taifa kutafuta sio mdundo wa taifa, kutafuta mziki wenye maadhi ya taifa hili ya Tanzania, kutafuta vazi la taifa, mpaka kuna kipindi tukaenda tukasema tufanye vazi la Kimasai, hiyo ndo vazi letu. Juzi juzi hapa wizara nayo imezindua tena mdundo wa taifa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kama umeona kama hii iliyozinduliwa juzi mdundo wa taifa, kama ni solution ndo tumeshapata mdundo wetu, it's okay. Lakini mimi nilikuwa nafikiria Singeli ni mziki ambao hauko sehemu nyingine yoyote. Ndio maana mimi nikaona kama kuna unique, kuna utofauti, kuna upekee katika muziki. Ndio kitu kikubwa ambacho nilichokiona kwenye muziki wa Singeli, nikataka kupeleka mbele. Ni uzalendo zaidi. Yaani naweza kusema ni swala la kiuzalendo zaidi. Sio kwa ajili ya kupata fedha, kwa ajili ya kupata nini, ni swala la uzalendo, tupate kitu chetu kitakachotutambulisha kama taifa na kuwasaidia vijana hawa wapate ajira basi.
Na swali kwa Chudi hapo.
Ndio.
Chudi, umeshindwa matumizi kwa Gigy Money labda? Ndio maana sasa hivi hatuyaonioni tena, picha picha zimepungua.
Gigi kwa sasa hivi siwezi kumuongelea kwa sababu sasa hivi niulize maswali ambayo yanahusu kazi ya project yangu ambayo nimeifanya, ambayo nime upload leo. Yeah.
Watu watamani kufahamu ukweli uliopo kati yako na Gigy, zilikuwa ni kiki tu, picha picha, videos au kuna mahusiano ya kimapenzi?
Maswali kwa siwezi kuliongelea kwa sasa hivi kwa sababu nimeachia project, kwa hiyo nakaribisha maswali ya project na sio maswali ya mapenzi. Yeah.
Lakini Chudi anampenda Gigy.
Takujibu baadaye.
Maswali yameisha? Okay. Basi kama maswali yameisha, mimi nipende kuwashukuru kwa ujio wenu, nipende kuwashukuru kwa support yenu ambao mnatusupport kila kukicha kama waandishi wa habari na wengine ambao sio waandishi wa habari ambao wamefika hapa, cameraman na watu wote. Nipende kumshukuru rafiki yangu Mandonga Mtukazi, naye ameona kuna haja hawa vijana nao kusapotiwa, kwa sababu tunachokifanya kama nilichokisema tu, tunatafuta ni swala la uzalendo, tunatafuta identity yetu kama taifa. Ndio maana tunapitia Singeli, tunawekeza kwa ajili ya taifa letu. Tunafanya hivyo ili kuwatengeneza walipa kodi wapya, kutengeneza ajira mpya, kupunguza panyarodi kitaa. Basi kwa hiyo tuendelee kusapotiana, nendeni YouTube, subscribe, tuone ngoma, maisha yaendelee. Sina mengi zaidi ya hayo. Shukrani sana. Kama Mandonga una la mwisho, tumalize.
Ndio.
Mimi kawaida yangu jamani siishiwagi kusema. Siku zote yani mimi nafunguka moja kwa moja kwa sababu wanasema siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Mkurugenzi kajitoa katika moja na mbili, sio kwa nini kawekeza mziki wa Singeli. Tukizidi kujadili, mimi naamini kabisa hata kwa nini tutapenda kusema kwamba kwa nini mapromota watokee wamdhamini labda Mandonga kwenye mchezo wa boxing, wana faida naye gani? Hakuna vitu kama hivyo. Uzalendo kama alosema mdhamini, alosema kabisa ukishakuwa mzalendo wa nchi yako, wa taifa lako, lazima uwapiganie vijana wako wa taifa lako, ili kesho na kesho kutwa na sisi tunapata kwa kubisha. Leo Mandonga mtu kazi alikuwa hana ajira, mimi nilikuwa napiga debe tu katika maisha yangu ya stendi kusafirisha. Maana kusema wapiga debe, kuna mwingine anaweza kawa ameelewa na mwingine asielewa. Yaani kwa maana wahamasishaji kukaribisha wateja ambao wanaitwa abiria wapande kwenye basi waelekee safari yao kwenda sehemu nyingine, na wewe ndio unapata riziki ya kula. Lakini leo Mandonga mtu kazi kaachana na ile kazi baada ya kupata ajira nyingine, kwamba mikono yako aliyokupa Mungu unaweza ukaitumia mbele na mdomo aliokupa Mungu kumbe ukapata kula zidi ya kazi hiyo unaoifanya. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa wakurugenzi kama hawa. Wakurugenzi kama Jimeka watakiwa watokee wengi kwa Tanzania na waige mifano hii ya kutugia support watu kama sisi. Leo Chudi imeonekana kwamba alikuwa na mipango mingine, na hiyo mipango sio endelevu mpaka ikashindwa kuwakusanya waandishi wa habari. Lakini leo ana mipango endelevu ambayo kaweza kuwakusanya waandishi wa habari, na leo mkurugenzi katuletea watu wote tuko hapa. Mimi naamini habari zake zitaenda ulimwenguni kuliko alivyofikiria yeye. Kwa hiyo jambo hili hata yeye pia akatoa shukrani kubwa sana kwa nyinyi wote kuja kumpa sapoti, na tuendelee kupeana sapoti, sio kwenye jambo hili tu. Usiku wa leo tusilale, leo usiku wa leo tusilale. Kwa nini tusilale? Leo kuna jambo letu kama tulivyoambia, kuna jambo letu. Chuji anataka watambulishe Chudi Boy kwamba kwa nini Mandonga kayakanyaga. Kwa hiyo tukishapata kutambua na tukishapata kujua ndani ya Sinza Small Planet tutapata vitu vingi vya kuenjoy na kurelax, na tutakula bata na vyakula vya buffet.